Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024, siku ya Alhamisi, na masomo ya leo yanatoka waraka wa pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 15 na mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi ya 34. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, katika masomo ya leo tunapewa fursa ya kutafakari juu ya mambo mawili makuu yanayohusu imani yetu: uaminifu kwa neno la Mungu na amri kuu ya upendo. Maandiko haya yanatupa mwongozo muhimu wa kiroho na kutukumbusha msingi wa imani yetu. Katika barua yake kwa Timotheo, Mtume Paulo anasema, kumbuka Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama vile Injili yangu inavyonena. Hapa Mtume Paulo anatuongoza kumkumbuka Kristo aliyekufufuka kama msingi wa imani yetu. Kama vile msingi ya jengo inavyounga mkono na kuimarisha muundo mzima, vivyo hivyo Kristo mfufuka ni msingi wa imani yetu inayotegemea ahadi za Mungu za wokovu na uzima wa milele. Paulo anahimiza uaminifu katika huduma ya neno la Mungu hata katika mateso na changamoto. Injili ya Marko inatupa simulizi la mazungumzo kati ya Yesu na mmoja wa waandishi wa sheria aliyemuuliza, ni ipi amri ya kwanza na iliyo kuu zaidi? Yesu alimjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yangu. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii ndiyo amri kuu inayounganisha upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Upendo huu ni kama taa inayoangaza giza, ikituongoza katika njia za haki na utakatifu. Tunapojaribu kuishi kwa kufuata amri hii kuu ya mapendo, tunapaswa kujifunza. Tunaitwa kuwa mashahidi wa upendo wa Mungu kwa dunia kwa vitendo na maneno yetu. Upendo wetu kwa Mungu unapaswa kujidhihirisha katika ibada yetu, sala zetu na utiifu wetu kwa mapenzi yake. Upendo wetu kwa jirani unapaswa kuonekana katika huduma yetu, msaada wetu kwa wenye uhitaji na kuhimiza jitihada zetu za kutuletea haki na amani katika jamii zetu. Kwa kumalizia, ndugu zangu, tujitahidi kuchochea karama zetu kwa uaminifu kama Mtakatifu Paulo anavyohimiza na kumhimiza Timotheo, na kuishi amri kuu ya upendo kama Yesu alivyotufundisha. Tumuige Mtakatifu Bonifasi katika ujasiri wake na kujitoa kwake kwa upendo na huruma Mungu na jirani. Na Mungu atujalie neema ya kuwa mashahidi waaminifu wa Injili, tukiongozwa na upendo usio na mipaka wa Kristo mfufuka.